Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein leo jana amewaapisha viongozi mbalimbali kushika nyadhifa katika taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Walioapishwa ni Dr. Islam Seif Salim kuwa naibu katibu mkuu mifugo na uvuvi katika Wizara ya Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi, ambapo kabla ya wadhifa huo alikuwa naibu katibu mkuu iliyokuwa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Mimi Dr. Islam Seif Salum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ndugu Hassan Abdallah Mitawi ameapishwa kuwa naibu katibu mkuu habari katika Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, ambapo kabla ya wadhifa huo alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC.
Mimi Hassan Abdallah Mitawi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake wote kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Aidha, Dr. Shein amemwapisha Rafi Haji Makame kuwa katibu mtendaji Tume ya Utangazaji Zanzibar katika Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, ambapo kabla ya wadhifa huo alikuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo katika wizara hiyo.
Mimi Rafii Haji Makame naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Rafii Haji Makame naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, na kwa vyovyote sitatoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla ya kuapisha viongozi hao ilifanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakiwemo Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Haji Gavu, Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Rashid Ali Juma na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Hamad Rashid. Nikiripoti mimi ni Spetu Amur wa ZBC.